John Ernest Mwihambi, mkazi wa Mbagala Chamazi Federation. Naam, ilikuwa siku ya kwa mwezi wa 4 usiku majira ya saa 6 ndipo mama alitoka hapa aliniletea mtoto kuambatana na mume wake kwamba umempata mtoto akiwa mazingira magumu. Basi mimi nikampokea mtoto, lakini nikamuuliza jina lake, pia nikamhoji umetokea wapi na mkazi wa wapi. Akanieleza kwamba mimi kwa mkazi wa Mtwara, sasa hivi nilikuwa naishi Kibaha. Kwa nimetoka Kibaha na usiku huu, akaniambia nimetoka sababu nimefukuzwa. Nikamwambia okay, kwa sababu ni mtoto mdogo alafu ni usiku. Basi nikamwomba mama alikuwa amekaa hapa kwamba anaenda basi ukae naye ili mimi kesho asubuhi nifanye utaratibu wote polisi kutoa taarifa za namna hii. Kweli akaenda kulala naye asubuhi. Ilipokwisha mimi nikamfuata yule binti, nikamwambia mama twende, akasema mimi kwa sababu nilikuwa naenda mzigo na kwenda kwa biashara, naomba unisamehe. Nikamwambia okay, kwa sababu majukumu. Nikaona ni vema basi nikaondoka mimi na binti huyu Warida, nikaelekea katika kituo cha polisi Chamazi, nikatoa taarifa za namna hii kwamba tumempata mtoto niletewa usiku wa saa 6, kwa hiyo namleta hapa kituoni ili nimtambulishe, lakini pia nijulishe kwamba amepotea. Kwa hiyo kama serikali kupitia polisi mtajua la kufanya. Kaamua kumwacha pale, akasema usiondoke wewe kwa sababu umeokotwa, umekabidhiwa na huyo mtu, tukuombe, je, unaweza kukaa naye? Nikamwambia la, kama haiwezekani kukaa naye haina tatizo, nitakaa naye sababu ni mtoto mdogo, hana pa kwenda. Endapo ndugu zake watapatikana kwa kupitia mawasiliano yoyote, basi mimi niko radhi kumleta eneo la tukio, lakini pia nimkabidhi nanyi mkabidhi kwa wazazi wake. Basi nikaondoka naye mtoto mpaka nyumbani, nikampa yule mama kwa kaa naye, lakini alikuwa chini ya uongozi uangalizi wangu mimi na wewe mpaka tutakapopata taarifa ya wazazi wake au ndugu yote anamhitaji au matangazo yoyote, basi tutawajibika kupata maelekezo na kutoa ruhusa namna hiyo. Tumekaa muda miezi mingi. Majuzi usiku wa saa 5 tena wamerudia kugonga mlango kwangu kwamba mwenyeji wangu wa pembeni alikuwa na simu ya tachi, alipoingia mtandaoni kusikia haya matangazo kwamba Warida anatafutwa, apatao miezi 8 hajapatikana. Mimi binafsi niliingia kitu kama kustuka kwamba mtoto naye muda mwingi, kwa kuwa nilikuwa sina simu ya touch, inawezekana ni kweli. Basi nikaona ni vyema kwamba kama ni huyu, kanionyesha picha ndio hii hapa, nikamwambia basi vizuri. Mimi nilichofanya kwanza usiku leo nikampigia kamanda wangu wa polisi, kamanda wa usalama na sungusungu ambaye alikuwepo siku ya tukio wakati tunampeleka mtoto siku ya kwanza. Kuwepo polisi mtu wa kuo na huyo kamanda. Kampigia bwana yule mtoto anasikia kapatikana, anatafutwa ndugu zake amepatikana, akasema sawa, tutakuja asubuhi. Kwa akaja asubuhi akamuona. Basi kwa kuwa alivyo na mimi nikafanya kwamba kumtafuta huyu mwandishi wa habari wa gazeti wa TV, nikamfahamisha, akasema atakuja asubuhi, na kweli jana wakaja akamuona, akatuomba tuje hapa kwamba wazazi wake atakuwepo ili wamkabidhi. Kwanza niwashukuru wadau wote, Watanzania wote kwa ujumla, jeshi la ulinzi, wa polisi, waandishi wa habari wote na Watanzania kwa ujumla. Mimi nashukuru sana kwanza kwa kufika muda huu. Kweli kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nasema asante sana kwa wazazi wake kupatikana ili nami niweze kuokoka kwamba kuwa tayari na mtoto atakabidhiwa, niko chini ya hapa kwenye uongozi huu, ili mtoto akabidhiwe na wazazi wake, nami nijue niwe huru, sababu najua iko siku ningepata matatizo makubwa kwa kupitia mtoto huyu. Nasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana sana. Asanteni sana, sina mengi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.